Mkoani Manyara. Mwanasiasa mkongwe nchini Dr. Chrisant Mzindakaya kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 25 mwaka huu ameonya wananchi wanaotaka kugombea nafasi yoyote nchini waachane na utamaduni wa kuchafuana na kudhalilishana, akisema huo ni ukiukwaji wa maadili ya uongozi. Akizungumza kwa mahojiano maalum na waandishi wa habari mjini Tunduma, Mzindakaya amesema nafasi ya urais ni nafasi inayomwakilisha Mungu hapa duniani, hivyo mtu yoyote anapogombea asichafuliwe. Taarifa zaidi na Hosea Cheo.
Dr. Chrisant Majiyatanga Mzindakaya amekuwa mgeni wa heshima katika changizo la ujenzi wa shule ya sekondari ya Mtakatifu Kalolo Borromeo inayojengwa katika kijiji cha Chipaka, kilomita 17 kutoka mjini Tunduma.
Kazi hii tumeianza mwaka jana 2015 mwezi wa pili, na mpaka sasa tunayo madarasa 8, na kwa mwaka huu tunatarajia kujenga majengo mengine ambayo yanaweza kukamilika mpaka mwezi Desemba, na majengo hayo yatuwezeshe kuanza kuchukua wanafunzi Januari 2016.
Katika changizo la kukamilisha majengo ya shule hii muhimu kwa vijiji kuzunguka barabara ya Tunduma Sumbawanga, zaidi ya shilingi milioni 28 zimepatikana, huku Dr. Mzindakaya akichangia zaidi ya shilingi milioni 3. Mzindakaya katika mahojiano amekuwa na ushauri juu ya uchaguzi mkuu ujao.
Ninachoshauri wagombea wasichafuliane sifa, kwa sababu anayemjua rais ajaye ni Mungu tu, kwa sababu atakaye pepeza bendera ya chama chetu hajachaguliwa. Sasa hawa wanaotafuta urais wote waheshimiane, wasichafuliane majina. Swala la maadili lazima lipewe kipaumbele. Tupate kiongozi ambaye pamoja na sifa zote swala la maadili lipewe kipaumbele, kwa sababu kama mnavyojua rais wa nchi anamwakilisha Mungu duniani. Atakuwa anafanya kazi kwa niaba ya Mungu kuongoza Watanzania. Kwa lazima jambo la kwanza awe ni mtu mwadilifu, awe na uzalendo, awe ni mtu anayependa watu, anayeheshimu watu na asiwe mbinafsi.
Kanisa Katoliki nchini liko katika mkakati wa kujenga shule za sekondari ambazo zitaendelea kufundisha vijana kujua uzalendo wa taifa lao, kama wanavyobainisha waasisi na watoa wazo la ujenzi wa shule ya sekondari ya Mtakatifu Kalolo Borromeo.
Kwa changamoto hii ni kwamba lengo letu kama nilivyosema ni kuzalisha vijana ambao watakuwa waadilifu, vijana ambao watakuwa wazalendo katika taifa lao, vijana ambao rushwa wataikemea kwa vitendo.
Kwa uono wangu, kwa shule hii inayoanza kujenga maadili, naamini itafundisha maadili kwa sababu ina mchepuo wa kidini ndani yake. Kwa hiyo watu wote watakao kuja hapa, ukweli naamini watakuwa na mafunzo maalum kwa ajili ya kuelekeza na utaratibu wa maisha ya watu.
Tutapata wasomi, tutapata hata mapadri hapa hapa, watawa hapa hapa, hata mawaziri hapa hapa, hata rais tunaweza kumpata, hata askofu tunaweza kumpata katika shule hii.
Kutoka hapa Tunduma wilayani Momba, mimi ni Oseche wa TBC.